Hizi ndizo ambazo nasikia kwamba watu kama wa World Bank wanatumia kama fimbo kuzichapia nchi za Afrika, sio kwamba zinaonekana zina riski kubwa, kwa hiyo ukipigwa mkopo unapigwa with premium.
Of course hizi ni mojawapo ya criteria wanazozitumia wakati wanajaribu kuadd risk premium kwenye certain regions ambazo haziko stable bado.
Maanake sikuwa ninajua mpaka nikaja kusikia mtu anasema nchi kama ya Finland inaweza ikapewa mkopo kwa interest ndogo sana, na mkopo huo huo ikija Tanzania unaweza kukuta asilimia 30 huko, lakini Finland wao wakapewa maybe 5 or even less, kwamba wao ni less risk compared na nchi labda kama ya Tanzania ama yoyote ya Afrika.
Yes, hizi ni mojawapo ya vitu wanavyoviangalia. Kuna hizi independent organs ambazo zina analyze kama hivi, lakini kuna zile zinaitwa Moody's and Standard and Poor's ambao wanatoa marks. Nafikiri ushawahi kusikia zile wanasema, kwa mfano wanasema Marekani ni triple A country.
Hapana, hizo bado siwezi.
Hujawahi kusikia kitu kama hicho?
Aha, hizo nimeviona hivyo vitu lakini sijawahi kupay attention.
Triple A country au double A country, hizo ni risk metrics au investment grade wanazokuwa wanazitoa from triple A kwenda mpaka huko junk status wanazoita sijui DDD sijui ngapi, ambako sisi Tanzania nafikiri no, Tanzania tuko B1 nafikiri.
Huko ndo tunaingia huko.
Tumepewa B1 na Moody's na Fitch sijui na Fitch IBCA. Kwa hiyo hatuko mbali sana, tuko pabaya Tanzania.